Kwenye nafasi ambayo Chama anacheza kwenye nafasi ya namba 10, wachezaji wengi wamecheza kwenye hiyo nafasi, sio kwamba ni nafasi mpya ambayo ameenda kuicheza kwenye timu ama kwenye ligi ya Tanzania, lakini kuna vitu ambavyo ni exceptional ambazo ameenda kuviongeza kwenye nafasi ambayo yeye huwa anacheza. Of course tunajua kwenye nafasi ambayo yeye anacheza, unamjaji kama kiungo mshambuliaji ambaye utamwangalia jinsi ambavyo anatengeneza mashambulizi, utamwangalia jinsi ambavyo anaweza akaifanya timu kuwa hatari inavyoenda kulifesi lango la mpinzani. Maana yake ni kwamba awe ni mchezaji ambaye anakuwa threat kwa mpinzani, sio mchezaji ambaye amepoa tu muda wote kwamba ni kiungo mshambuliaji afu ana madhara kwa wapinzani. Lakini angalia jinsi ambavyo Chama amekuwa na huo ukatili pale ambapo anaenda kuwafesi wapinzani, utulivu wake kwenye mguu, level ya ubunifu kwenye miguu yake pamoja na kichwa chake, vile ambavyo anafikiria kwa kiasi kikubwa. Lakini kwenye nafasi ambayo anacheza Chama, hasa katika kipindi ambacho anajiunga na Simba, kwenye nafasi ambayo Chama alikuwa anacheza kwenye nafasi ya namba 10, ni nafasi ambayo unasema ni nadra kumuona mchezaji akicheza kwenye nafasi ile afu akawa anaweza kukaa na mpira kwa muda mrefu, kwa sababu unajua kwenye football anasema kuna zones ambazo zinaweza zikakufanya ukakaa na mpira uka relax, yani ukakaa na mpira ukasubiria, unaangalia juu unarudi chini, unaangalia juu unarudi chini, unaupiga. Kwa mfano ukiwa kwenye eneo la fullback unaweza kukaa kwa muda timu ikawa ipo nyuma kabisa, wapinzani wako mbali na wewe, unaweza ukadelay na huo mpira hata kwa sekunde kadhaa. Lakini Chama anacheza kwenye zile zones za uwanja, ukizigawanya kwenye zile zoni kuanzia zoni namba 1 mpaka kwenye zoni namba 18. Kwenye zoni namba 14, eneo ambalo kwenye picha hii mwamuzi yuko pale, lile eneo lile ndilo eneo ambalo Chama amefanya ukatili mwingi sana kwenye mechi ambazo anacheza. Sasa kwenye principles za kiuchezaji, kwenye zoni namba 14 ni zoni ambayo mchezaji unatakiwa uwe sharp. Kwa nini unatakiwa kuwa sharp? Ni kwa sababu ya idadi ya wapinzani ambao analimaster lile eneo. Ni eneo ambalo namba 4 analitolea macho, namba 5 analitolea macho, namba 6 wa wapinzani ambaye anawalinda wale back four, naye pia anakuwa ni eneo lake la kufanya kazi, ndio eneo lake la kutamba lile, kwamba wewe utatibua hatari huko, lakini pale ndio eneo ambalo unaweza ukawa unatamba zaidi. Kwa hiyo ukidelay na mpira kwa sekunde zinazozidi 3, maana yake ni kwamba unampa advantage namba 6 kufanya recovery, namba 4 kufanya recovery, namba 5 pia naye kuona kwamba anamkumbusha mtu kwamba mkabe yule. Ukidelay na mpira pale ukiwa huna maarifa ya kutosha, maana yake mpira unapotelea pale. Na ni eneo baya zaidi kupoteza mpira, kwa sababu mkishafika kwenye ile eneo timu nzima huko tunaamini kwamba sisi tuko salama, tunaenda kushambulia, tupo kwenye attacking shape.
Mpo kwenye attacking shape.
Maana yake ukiupoteza mpira pale unaacha mianya mingi sana huku kwenye eneo la kuzuia, ambayo itafanya wapinzani wapate hiyo faida kutumia hiyo mianya ambayo timu imeacha, kwa sababu wote wanakuwa wanaamini kwamba tunaenda kushambulia. Lakini Chama alikuja kuonesha kitu cha tofauti. Kwa mimi nacheza kwenye ile eneo, naweza nikadelay kukaa na mpira hapa, lakini mpinzani ukapata tabu kuja kuchukua huo mpira. Angalia jinsi ambavyo watu wamenyanyasika kwenye lile eneo. Mpinzani anaweza akaja yuko speed sana, aggressive, anaenda kumattack. Lakini angalia jinsi ambavyo yeye atakuwa calm, anauchukua huo mpira, anatengeneza space nyingine ama anaenda na shoot. Maana yake ni kwamba yeye alikuja kufanya kitu ambacho ni exceptional kwenye hiyo nafasi ambayo alikuwa anacheza. Nafikiri hapo ndipo ikahama kutoka kwenye Chama ambaye alisajiliwa na Simba kwenda kwenye Mwamba wa Lusaka ambaye alikuja kuonesha kitu kingine kwenye nafasi ambayo anacheza. Despite the fact kwamba fact za namba zimembeba kwa kiasi kikubwa kwenye msimu wake wa kwanza, kuhusika kwenye magoli 16 kwenye ligi kuu, ilikuwa ni namba ambazo hazikupi shaka kwamba ni mchezaji wa gani. Angalia namba ambazo alikuwa nazo zilikuwa sio 16 kwamba ilikuwa ni 8 kwa 8. Ni 9 kwenye assist, magoli 7 ambayo aliyafunga.
7 kwenye magoli.
Maanake ni kwamba ukisema tu mpime katika jicho la kawaida kwamba wewe unasema ni bora kwenye kuassist, ana enjoy kuassist. Kwa sababu sio kila mchezaji anapenda kuassist. Kuna mchezaji mwingine akipata mpira kwenye ile eneo, jicho lake la kwanza ni kushoot.
Golini.
Lakini yeye anaonekana kuwa ni mchezaji ambaye akiwa kwenye lile eneo anafurahia pia kupasia. Anafurahia kumuona kuna mtu ambaye atakuwa kwenye asilimia kubwa zaidi za kuscore, amtengenezee huo mpira uwe salama zaidi, kwa sababu yeye anaweza akapiga ikawa salama kwa asilimia 99, lakini kuna mtu akamuassist akawa asilimia 100 kwamba hii ni perfect decision ambayo ameifanya na timu ikapata faida kwenye ile eneo. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo kulikuja kumtenganisha yeye na wachezaji wengine ambao Waliwahi kucheza kwenye nafasi ama walikuwa wanacheza kwenye nafasi kwenye ligi kuu.
Na kitu kingine ambacho pengine watu hawatakiwi kusahau ni kwamba tukizungumzia amefunga magoli 4 kwenye michuano ya CAF. Haya ni magoli aliyofunga kuanzia kwenye hatua ya makundi tu. Yani kuanzia group stage ndio takwimu za magoli zinaanza kuwekwa, kwa maana magoli na assist.
Kuza kuhesabika, yes.
Lakini kwenye preliminaries huko kashawaweka sana, yani shafunga magoli mawili mawili, hat-trick kashaweka.
Ashafunga sana.
Lakini magoli tumesema 4 kwa sababu ni yale ambayo yameanza kuhesabiwa kuanzia kwenye group stage. Kwa kiasi gani unaweza ukasema na Simba mazingira yake, majukumu waliompa, watu waliokutana nao wamechangia kumfanya Chama kuwa mwamba wa Lusaka? Yani kuna uwezekano tukijaribu ku predict kwamba kuna uwezekano kama angekuwa sio Chama aliyoikuta Simba aliyoikuta, kuna uwezekano asingekuwa Chama huyu ambaye tunamzungumza hivi sasa.
Mchezaji bora mara nyingi unaweza kumwona mchezaji bora kwa namna yeye mwenyewe ambavyo anacheza, yani kwa uwezo wake binafsi, lakini ili wa achieve as a team, ili wafikie malengo ama wafanikiwe, ni lazima wacheze kwa, nasema as a unit, yani kama team. Na hicho ndicho ambacho kimekuwepo kwenye misimu hii ambayo Simba wamekuwa kwenye domination mikubwa kwenye ligi ya Tanzania wakishinda ubingwa mara tatu mfululizo, kwenye Champions League wameenda robo finali mara nyingi, pia Confederation Cup walienda robo finali ambao ni rekodi ambayo waliiseti. Lakini hii haikuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya ubora wa wachezaji mmoja mmoja ambao alikuwepo. Chama alikuwepo kabla hapa tulikuwa tunazungumza Michael Hyera, alikuja kina Rally Bwalya alikuja kufanya kazi nzuri sana. Kuna kina Kahata walikuwepo pale walifanya kazi nzuri, lakini pia kwenye eneo la ulinzi wamepita mabeki wengi ambao wamefanya vizuri. Eneo la ushambuliaji kina Meddie Kagere, Mutshimba Mugalu, yani kuna aina ya wachezaji ambao wengi wamepita Simba ambao walikuwa wanamsaidia sasa na yeye ule ubora wake uendelee kuonekana. Unajua changamoto kubwa kwa mchezaji wa eneo la namba 10, Michael kagusia, ni eneo ambalo kwanza tunategemea namba 10 awe na ule uwezo wa kutoa pasi nyepesi zaidi, the most simplest pass. Yani anapata mpira anafikiria huyu nikimwekea hii pasi itakuwa ngumu, anakuwa na option niweke wapi, nani nimpe ambaye itakuwa nyepesi, ama ni delay kwa namna gani ili kuweza kuitengeneza pasi hiyo kuwa nyepesi. Na utakumbuka Chama ni miongoni mwa watu, kama unaangalia mpira unaweza kumzomea kwamba mbona amechelewa, mbona amefanya nini, lakini kwa akili yake yeye kuna kitu amekiwaza, afu baadaye anakuja kufanya kitu anakukosoa kwamba wewe hukuwa sahihi, yeye ndo alikuwa sahihi. Kwa sababu kuna nyakati kwenye hilo eneo analocheza asilimia kubwa kunakuwa na idadi kubwa ya watu. Kwa hiyo anapokuwa na idadi kubwa ya watu, manake delay ndogo, akizembea kidogo, akipoteza sekunde kadhaa, watu wameshajaa, kitu ambacho kwa mchezaji mwingine unalazimika kurudi nyuma kuanza upya, lakini yeye bado mnaweza mkajaa, akapunguza mmoja, akaweka penetration pass, yani pasi mpenyezo ambao inakwenda kufika eneo ambao wewe unabaki umeshika kichwa kwamba sikutarajia kama angeweza kufanya kitu hiki. Huo ndio ubora ambao uko nao, lakini kwa mantiki ya kikosi ambacho kimemsaidia, kwa sababu tunasema yeye anaweza akaifanya kazi kubwa, anaweza kuchukua mpira kutoka kwenye eneo la kiungo akawekewa, akapunguza mtu wa kwanza, akaangalia mwekee nani, mathalan anamwekea beki ambaye ameoverlap ama winga ambaye yuko pembeni, afa akapiga nje.
Yeah.
Unajisikiaje? Maana yake quality yake ndio yeye kafanya kazi yake kwa ubora, lakini wale ambao wanafanya nao kazi hawajamsaidia. Ama mara kadhaa tumeona anatoa pasi nyepesi sana, lakini washambuliaji wanakosa. Hata msimu huu pia imetokea. Sasa hiyo kwanza umemnyima assist, lakini pili umeigharimu timu.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku mchezaji bora ama mchezaji mzuri lazima azungukwe na wachezaji wazuri ili aendelee kuwa bora, na ndio maana tumeona kwamba kuna ile msemo unasema samaki mkubwa huwala wadogo. Yaani timu kubwa siku zote huchukua wachezaji wakubwa kutoka kwenye zile timu ndogo inawaleta kwao, na ndio maana hizo timu zinaendelea kuwa Utaangalia timu kama Real Madrid wanachokifanya, wanachukua wale wachezaji wakubwa kutoka kwenye timu hizo nyingine ambazo ukizilinganisha na Madrid zile ni ndogo, kwa wanawaleta kwao, wanatengeneza cream ya timu ambayo ni bora. Kwa kila mchezaji ubora wake ndo hapo unapokwenda kuonekana.
Sawa, huo ni msimu wa kwanza wa Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ndani ya Simba akihusika katika magoli 20 kwenye michuano ya ndani na michuano ya CAF. Msimu wake wa pili ilikuwa ni msimu wa 2019 2020, msimu ambao alifunga mabao, alicheza michezo 28, alicheza michezo 30 na akifunga magoli 2 na kutoa asisti 10. Hiyo ni katika michuano ya ndani. Yes, takwimu zake za msimu wa 2019 2020.
Maisha
Kitu gani ambacho tunakipata kutoka kile ambacho alikifanya kwenye msimu wa 2018 19 kwenda kwenye msimu wa 2019 20?
Ya upungufu wa namba kwenye magoli ambayo alihusika nayo, kwa maana ya kutoka kwenye 16 mpaka kwenye 12. Kwenye msimu wake wa kwanza 18 19 alihusika kwenye magoli ya 16 kwenye ligi kuu, lakini msimu huu unaona amehusika kwenye magoli 12 pekee.
12, pungufu ya 8
Pungufu ya 8 kwa ujumla wake, lakini kama ni mechi za ndani maana yake ni pungufu ya magoli 4 ambayo alikuwa amepungua hapo. Of course kwenye numbers unasema namba zake hazikuwa sawa sawa kama ambavyo alianza nazo kwenye msimu wa kwanza ambavyo ulikuwa unaanza. Lakini hapo ndipo ambapo utaangalia pengine kuna factors zingine ambazo zinafanya wakati mwingine namba zako kwenye hilo eneo kupungua. Ndio hizo unaona kuna moments pengine unaweza ukawa umepiga pasi safi kabisa kwa mshambuliaji lakini akashindwa kutimiza jukumu lake, kwamba wewe umefanya kazi yako kama midfield, umetengeneza nafasi, umesapoti mashambulizi kwa kiasi kikubwa, upo kwenye eneo ambalo unasema nakupa ili uweze kuscore kwa wepesi zaidi, lakini mtu akashindwa kufanya huo ukatili zaidi kwenye lango la wapinzani, namba zitapungua tu kwa namna yote, hautaonekana kama una namba nzuri kwenye ile eneo. Lakini uangalie msimu wa 2000 na huo msimu wa 2019 2020, kile ambacho Simba aliachieve na kile ambacho Chama alikifanya akiwa ndani ya timu. Unaweza kuona kwa ujumla, ukiachilia mbali namba zake kushuka, lakini alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao pia bado alibakia kuwa nguzo kubwa kwenye upande wa Simba kiuchezaji kiwanjani. Bado alikuwa anaonekana ni miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari kwa wapinzani kwa kile ambacho alikuwa anakifanya kiwanjani, lakini bado pia alikuwa anaifanya timu kuwa na rhythm nzuri ya kiuchezaji na kumaintain kile ambacho walikuwa wamekipata kwenye ligi kwa msimu wa nyuma yake. Na kumbuka huu ulikuwa ni wakati ambao Simba alikuwa bado kwenye ubora wa kiushindani kwenye ligi ya ndani plus kwenye michuano ya kimataifa.
kimataifa.
Na ukiangalia kwenye kile ambacho alikuwa anakifanya, maana yake ni kwamba namba sawa zilipungua, lakini jinsi ambavyo yeye alikuwa anaendelea kuibakiza Simba kuwa hatari wanavyolikaribia lango la wapinzani, uhatari wake haukupungua kwa kiasi kikubwa. Bado alikuwa ni mchezaji ambaye akija kukufuata mlinzi unakuwa na kazi ngumu ya kuweza kuifanya kwenye kumzuia, lakini bado pia ikupunguza ule ukatili ambao alikuwa anafanya kwenye matukio mengine kiwanjani, ikiwa ni pamoja na kuifanya timu kuwapunguza walinzi wa timu pinzani, ile one against one, yeye alikuwa bado anaweza kuwini kwa ufasaha. Maana yake ni kwamba kwenye hivi vitu vilikuwa vijapungua, namba pekee ndizo ambazo unaweza kumhukumu nazo kwenye msimu wa 2019 2020.
Huo ni msimu wa 2019 2020. Kwa mchezaji wa kaliba yake na kwa jinsi alivyoji introduce kwa mashabiki wa Simba kwenye msimu wake wa kwanza, kuna namna ambayo mashabiki waliona kwamba nini kimetokea kwa Chama. Yaani msimu wa kwanza ameanza hivi na watu kweli wakasema hey, bwana kuna uwezekano kama msimu wake wa kwanza amefanya hivi, msimu wake wa pili unaweza kuwa bora zaidi ya huu. Kuna namna ambayo alichokifanya Chama kilikuwa nje ya matarajio ya wengi kwa msimu wake wa pili, ambao tunaamini kwamba angekuwa ameizoea ligi zaidi, amezoea mazingira zaidi, na timu pia imeshakuwa katika mishipa yake ya damu.
Ni msimu ambao Simba walichukua ubingwa.
Manake malengo ya timu yalifanikiwa. Kwa mashabiki, kama malengo ya timu yamefanikiwa, ni ngumu shabiki kwenda kuanza kuanalyze, kufanya upembuzi wa mchezaji mmoja mmoja alifanya nini, especially kwa mchezaji wa level yake ambaye ukiacha magoli ambayo amefunga kwenye mashindano ya ndani, magoli mawili, asisti 10, unaona kwamba kwanza kuna ongezeko kwenye asisti kutoka msimu wake wa kwanza.
Kutoka 9 mpaka 10.
Na kwa eneo lake yes, kufunga ni sehemu yani kufunga ni jukumu la kila mchezaji uwanjani na kutoa assist ni jukumu la kila mchezaji uwanjani inapowezekana, lakini kwa yeye kwa eneo lake ukiacha kutoa assist ambazo zilikuwa imeongezeka assist moja ukilinganisha na msimu wake wa kwanza, kuna vitu uwanjani ambavyo anavifanya, sio lazima assist. Anaweza akawa ametoa pasi kwa Ngoda, Ngoda akatoa pasi kwa Hyera, Hyera akafunga. Maana yake huwezi ukatoa kwa namna yoyote, huwezi ukalitenganisha lile goli na mchango wa huyo Chama.
Wacha.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine anaweza sio ameassist, anaweza sio amefunga, lakini kashiriki moja kwa moja kwenye utengenezaji wa hilo bao. Na kwa nafasi yake ni mchezaji ambaye lazima atengeneze nafasi nyingi uwanjani, yani kutengeneza nafasi za kufunga. Sio jukumu lake sana kufunga, lakini inapotokea anafunga, na mara nyingi tumeona akifunga hivyo kwenye mipira ya kukevu. Amekuwa na ubora huo wa kupiga mipira ya kukevu, lakini pia kupiga mipira ndani ya box kama unavyoona hivi, anaweza kufanya hivyo kwa kiwango kikubwa. Lakini sanaa yake kubwa kwa Chama, mimi ninavyomfahamu, sanaa yake kubwa ipo kwenye kutoa assist na kutengeneza nafasi. Sasa swala la kufunga na namba kuongezeka, kwa sababu kufunga ni jukumu ambalo si tu la kwake yeye. Kama yeye afungi, lakini katengeneza nafasi na kutengenezea nafasi ambayo unashindwa kuitumia. Na ndio maana kwa baadhi ya wachezaji huwa wanakasirika uwanjani. Imekuwaje? Kwa sababu anakupa pasi ambayo anaamini hii pasi unaweza kuitumia, lakini umepiga nje.
Ili ni goli.
Huyu umemkosesha assist, lakini pia takwimu zake haziwezi kupanda. Lakini haimaanishi kwamba ndani ya dakika 90 za mchezo amecheza vibaya ama kiwango chake kimeshuka. Kwa kiwango chake kinaendelea kusalia pale, kwa sababu amekuwa akifanya mambo mengi uwanjani. Wakati ambapo tunasema timu inahama kutoka kwenye kuzuia kwenda kushambulia, yani transition to attack, ni wakati ambao unamhitaji kiungo mbunifu kama yeye, na kwa miaka hii amekuwa akilifanya hilo jukumu kwa kiwango kikubwa pale Simba. Yani unaweza ukampa pass yeye akajua aipeleke wapi kwa usahihi na ikafika, na ile transition yenu ama mashambulizi ambayo mmelijenga likawe na tija. Kwa hiyo mwisho wa siku kwangu mimi naamini yes, namba zilishuka kwa mantiki ya namba, lakini ubora wake kwa msimu wa kwanza na wa pili havikutofautiana sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo uwanjani anavifanya unasema yes, huyu ni mchezaji mkubwa. Na ili ufanye analysis ama upembuzi wa kujua huu Chama kuna namna labda kashuka, labda useme ni watu analyst wa klabu, labda wachambuzi kama hivi, lakini kwa mashabiki furaha yao ni kombe na limekuja. Kwa hiyo hamna namna ambayo wataenda kuanza kuanalyze mchezaji mmoja mmoja kafanya nini, lakini kwangu mimi nafikiri hapakuwa na tofauti kubwa ya msimu wake wa kwanza na wa pili kwa maana ya ubora uwanjani ndani ya zile dakika 90.
Huo ni msimu wa pili wa Clatous Chota Chama ndani ya Simba. Msimu wake wa tatu ulikuwa ni msimu 2020-2021, msimu ambao alicheza michezo 28 katika ligi ya ndani na kufunga magoli 8 akitoa asisti 15 kwa maana ya kuhusika katika magoli 23 kwenye ligi ya ndani. Wakati kwenye michezo ya CAF akicheza michezo 12 akifunga magoli 5 na akiasisti mara 2. Kwa hiyo magoli 7 akihusika katika michezo ya CAF na magoli 23 akihusika katika michezo ya ligi ya ndani, kwa maana ya magoli 30 akihusika nayo kwa msimu wa 2020 2021. Hapa ni kana kwamba alikuja kupigilia muhuri kile ambacho watu walikuwa wanakiamini yeye anaweza akakifanya ndani ya Simba.
Yes, kutoka kwake.
Baada ya msimu wake wa kwanza kuwa bora, msimu wake wa pili haukuwa bora kama ulivyokuwa wa kwanza, msimu wake wa tatu ndipo alipokuja kuzungumza kwa sauti kubwa zaidi kwamba Chama mnaomzungumza ni Chama anaweza kufanya kitu cha namna hii ndani ya klabu ya Simba.
Yes, kwenye namba tu hizi ambazo zinaonekana hapa ni namba ambazo kwa nafasi yake zinakuonesha kwamba kuna kitu kikubwa ambacho alikifanya.
Sema zinatisha.
Yaani zinatisha kwa maana zinamuelezea mchezaji. Hauhitaji tena maelezo mengi sana kumuelezea mchezaji huyu kwamba kuna kitu gani ambacho alikifanya. Mtu yeyote hata kama alikuwa hajaangalia mechi yoyote ya Simba, unampelekea tu takwimu hizi, anajua nini ambacho kinafanyika kwenye football. Anaelewa mchezaji huyu alikuwa na mchango kiasi gani na alikuwa na hatari kiasi gani kwenye mechi ambazo alikuwa anacheza. Maana yake ni kwamba picha ambayo inaonekana kwa kile ambacho Chama alikuwa anafanya, ukiangalia kwenye namba zake, msimu wa kwanza magoli assist 9, msimu wa pili ambao tumetoka kuangalia 19 19 20 ni magoli mawili, alipungua kwenye magoli, assist 10, maana iliongezeka assist 1.
Assist 10. Assist 1.
Hapa alienda mbali zaidi kwenye kuassist, akaonesha kwamba hili ni jambo ambalo mimi nalifurahia. Yaani kwenye maisha yangu ukiniambia kufunga na kuassist, kitu gani ambacho naweza nikawa nakifurahia zaidi, pengine ikawa ni majibu kwamba anaonesha ni eneo la kuassist. Namba zikapanda zaidi kufika kwenye 15, double digit kwenye eneo la kuassist peke yake, lakini kwenye kufunga pia unaona jinsi ambavyo alikuwa na ukatili mbele ya lango la wapinzani. Manake ni kwamba kuna kitu ambacho binafsi alikiboresha kwenye performance yake, na huu ulikuwa ni miongoni mwa misimu yake bora akiwa na Simba Sports Club, kwa maana ya kuwa ni top assist akiwa na assist hizo 15 ambazo alizifanya, kufunga magoli 8 kwenye nafasi yake. Nini ambacho kingine unakihitaji? Achilia mbali hizo movements ambazo atazifanya kwenye ile eneo kama mchezaji tu mwingine wa kawaida, kwamba kuna moments ambazo atapata mpira atakufurahisha kwenye kile ambacho anakifanya, kumpa pia mwalimu angalau ule utulivu kwenye ile eneo ambalo anacheza. Ukiachilia mbali kufurahisha mashabiki, lakini mwalimu yeye kama mtu ambaye ni wa mwisho kwenye maamuzi yote ya timu anamfurahisha kwa sababu anatimiza mpango wake kiuchezaji akiwa kiwanjani, lakini namba pia zinaenda kumsupport. Kwa hiyo ulikuwa ni msimu ambao Chama kwenye namba zake zilikuwa ni namba ambazo zilikuwa sawa sawa sana. Nafikiri ndio msimu ambao ulifanya kuondoka Simba Sports Club kwenda
Yeah.
RS Berkane.
RS Berkane. Maanake ni kwamba hata wale ambao pia walikuwa wanamfuatilia walikuwa wanaona kwamba huyu ni mchezaji ambaye kwenye misimu mitatu akiwa na Simba Sports Club kuna kitu ambacho amekionyesha kinaweza kikaenda kuisaidia timu yao, wakamsajili kwenye klabu yao. Maanake wao pia walikuwa wanahitaji kupata hizo namba za assist kwenye timu yao, walikuwa wanahitaji kumpata mchezaji ambaye ataongeza utulivu kwenye eneo la kushambulia, walikuwa wanahitaji kumpata mchezaji ambaye atakuwa na ubunifu wa kiasi kikubwa kwenye eneo la kushambulia. That's why wakaingia mfukoni wakatoa kiwango kikubwa cha pesa kumsajili kwenye msimu ambao alikuwa bora, nao wakiwa wanatamani kupata hiyo keki ambayo Chama alikuwa anaigawa akiwa Simba Sports Club. Huko alikoenda kulikuwa na vitu vingine ambavyo alifanya, lakini unaizungumzia performance yake ndani ya kikosi cha Simba hauna shaka nayo, kwa sababu vitu vingi vilikuwa vinaonekana kuwa positive kwake, ikiwemo kwenye numbers ambazo alikuwa anazitoa.
Asisti 15. Asisti 15.
Sio jambo jepesi,
Sio ndio maana nilimwambia Hyera hapa kwamba hili jambo sio la kawaida.
sio kwa ajili ya kila mtu.
Sio kwa ajili ya kila mtu.
Ni kweli.
Assist 15 ni umefanya kazi kubwa sana. Na hapo ndio tunaposema, yani ili ufunge, ili ihesabike kuwa assist lazima kuna mtu afanye auweke ule mpira kambani. Kwa hiyo yes, walifanya vizuri kwa sababu ndio utakumbuka
Ukiwa na striker butu.
ndio ulikuwa msimu wa mwisho kwa Simba kutoa ubingwa.
Yeah, ndio ulikuwa huo
Yani ndio ulikuwa msimu wao wa mwisho. Maana yake walifanya kazi kubwa sana. Pasi ambazo walikuwa anazitoa zilikuwa zikitendewa haki kwa kiwango kikubwa, na ndio maana timu ikaenda kuwa mabingwa, kwa sababu nasema safu bora ya ushambuliaji inakupa kushinda mechi, safu bora ya ulinzi inakupa makombe.
taji.
Kwa hiyo zilikutana safu bora ya ulinzi na safu bora ya ushambuliaji zikaungana zikatoa kombe kwa Simba, ambao ndio ilikuwa kombe lake la mwisho la ligi. Kwa msimu ule performance yake Yes, aliendelea kujenga ufalme wake. Yaani alipokuwa ameujenga kwa msimu wake wa kwanza, basi awamu ya pili akaboresha, na awamu ya tatu kwenye msimu wake wa tatu akaboresha. Na ndicho kilichofanya ile sera sasa ama ile dhana ya kwamba samaki mkubwa humla mdogo ikatokea. RS Berkane wakaja kumchukua, wakamwaga pesa kwa sababu waliamini ana potential, ni mchezaji ambaye ana ubora mkubwa, daraja kubwa, ambaye angeweza kwenda kuwasaidia. Lakini kwa Chama nafikiri ni mchezaji ambaye ukiacha haya magoli, ukiacha assist, ni mchezaji ambaye anavutia uwanjani kumtazama akicheza. Yaani aina ya wachezaji ambao haufanyi mpira wa miguu kuonekana mgumu. Yaani kuna mchezaji unaweza akawa uwanjani, kumbe mpira kazi kiasi hiki.
Kazi nyepesi.
Lakini kwa Chama anakuonyesha kwamba hata wewe ambaye umekaa muda huu unaangalia TV
Yaani Mungu akulinde hivyo hivyo, yani kwenye huo mfano wa kufanya mpira mgumu usitaje majina. Yaani Mungu akulinde hivyo hivyo.
Umeongoza kwenye mstari huu.
Yaani Mungu akuongoze kwenye mstari huo huo, uendelee tu kuzungumza kwamba kuna watu wanafanya mpira mgumu, kuna watu wanafanya mpira uonekane kazi kubwa.
Usianze kutaja majina.
Mungu akulinde usitaje majina. Tuendelee.
Kwa hiyo ukiangalia hata shabiki ambaye anakuwa anaangalia TV muda huo anasema okay, kumbe mpira simple tu hivi.
Unajua
Yaani unaweza, anakufanya uhisi kwamba we mwenyewe leo unaweza ukavaa socks ukaenda kucheza mpira wa miguu kwa kiwango kile.
Unanunua viatu.
kuna madaktari huwa wanasema kuna kipindi wanatakiwa wafanye juhudi kwa mgonjwa hata pale wanapogundua kwamba huyu mgonjwa hawezi kupona. Kwa hiyo wanachofanya ni kumfanya apate ile peaceful death.
Hawezi kupona.
Yaani kifo cha amani, yani unajua, yani sawa lakini aone kabisa kwamba
Kifo cha amani. Aje.
Kuna juhudi zilifanyika.
nilipambaniwa, juhudi zilifanyika, watu walikuwa uhai wangu bado wanataka. Sasa Chama kuna muda yani anawapa watu ile peaceful death. Yani anakuzuru na wewe unaedhuriwa, kuna muda unaweza ukawa una enjoy. Yani unaona kabisa kwamba sasa kama nisingefungwa hapa ningefungwa wapi? Yes, unajua kuna muda yani mpaka opponent akawa ana enjoy.
Yeah.
Anapata maumivu kwamba kafungwa, lakini
Yeah.
Ndio.
akiangalia ile play jinsi ilivyokuwa, mtu kachukuliwa hapa, yeah, kakopwa mara ya kwanza, alafu kama mtu anapiga tena akaja akapunguza tena, akafanya kama anatoa kule akaja akakupunguza akafinya huko alafu
Acha kabisa.
Ndio.
akaweka pale.
Safi kabisa.
Yaani unajua kuna muda unaweza kukaa hivi umefungwa afu kako kitabasamu kimekuja hivi.
Lakini huwezi kutabasamu kwa sababu utaona kama wenzako umewasnitch. Kwa inabidi unakaza kidogo.
Kwa masiara ni
Inatokea yani kwamba wabaki kutikisa kichwa kwamba huyu jamaa sio wa kawaida.
unatabasamia ndani.
Kuna video moja ya Shishimbi na Chama. Chama alikuwa na mpira upande wa kulia huu, anamtisha Shishimbi mara ya kwanza mara ya pili, mara ya tatu, yani anatishika, anamzuga, anaenda, anakubali, anaenda kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo vitu kama vile vinavutia kuviangalia. Moja pia ya goli bora ambayo aliwahi kufunga utakumbuka, la kisigino. Sasa vitu kama vile kwa mchezaji kama huyu kabisa, yani huyu ndo mchezaji.
Hapo nimecheza kimataifa unajua
Nafikiri itoshe kusema kwamba hamna klabu ambaye hakutamani kuwa na Chama ama haitamani kuwa na Chama
So haikutamani.
Yaani ukisema haiku ni back in
zamani.
Kwa past tense huko.
the days.
Yani kwa sasa hivi pia bado hamna klabu ambayo haitamani kuwa na mchezaji kama Chama kwa sababu ya kila ambacho anakifanya uwanjani. Yani afanye mambo mepesi, mambo magumu kwa wengine yaonekane mepesi uwanjani.
Kuna kipindi nilikuwa na wakati ni nazima nilikuwa naitwa Chama.
Chama huyu.
Nilikuwa napata tabu. Unajua
Chama huyu.
Chama inawezekana kituo ujue.
unapata tabu. Unajua unapata tabu, kuna majina ukipewa.
Chama Buguruni.
Chama Mbeya hapo nilikuwa nazima pale timu yetu moja hiyo.
Inawezekana Chama Buguruni.
Mwaka gani huo? Maki Chama 2019 ndo 2018 19.
Mimi si nilikuwa 2022 kwa Mbeya.
Kumbe unazungumza juzi juzi hapo.
Sasa Chama nipewe zamani alikuwa Chama na Mogera. Chama huyu. Kwa naitwa Chama. Mimi binafsi pia ku declare interest ni shabiki wa Clatous.
Kwa Chama.
Ni moja kati ya watu ambao nafurahishwa na kile ambacho anakifanya kiwanjani. Yaani ukisema wachezaji ambao Tanzania wamewahi kunivutia zaidi kwenye kipindi ambacho nimeangalia football, Chama Clatous, Haruna Kizimana, Fadhili Niyonzima, Shaban Skala,
Nio nzima.
Kamusoko.
Kamusoko, Lali Bwalia. Yaani unajua ni viungo fulani ambao ukimwangalia unasema huyu ana kitu cha ziada. Yaani kuna kitu ambacho anakupa unafurahia kukiona akiwa anakifanya.
Sasa mimi Mimi yani kama kuna watu ambao waliwahi kuitwa majina mengi kwa kumithilisha tu kile ambacho nakifanya, basi ni mimi.
Sio wewe hujaitwa afande kweli, kamanda.
Sasa hivi ni Fernandes.
Hapana.
Kabla Fernandes yani.
Sasa huko nyuma mimi wakati niko mdogo mdogo hivi, wakati tuko watoto watoto tunacheza mpira, nilikuwa nacheza winga, winga kabisa winga. Na nilikuwa napenda sana kuvaa jezi ya CR7. Sasa kwa jinsi nilivyokuwa yani ile na mwendo ile na nini ile speed, feinting zile na nini, basi watu wakawa wananiita Ronaldo.
CR. Jina gumu.
Ronaldo, Ronaldo. Na nilikuwa navaa jezi ya Ronaldo muda mwingi sana, nilikuwa navaa jezi ya Manchester ile Ronaldo ile.
Na Ronaldo yule ambaye alikuwa na vitu vingi sana.
Katoka nikasogea sogea nikasogea sogea nikasogea sogea. Fika sekondari hivi nikaanza kuitwa Xavi. Sasa hapo ndo nikahama sasa, yani kutoka pembeni nikawa cheza midfield, nikawa naitwa Xavi.
Midfield. Ukasogea ndani kidogo kwenye eneo la midfield.
Xavi, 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 Xavi. Alafu sasa bwana, yani sasa mkuja kufika advance bado Xavi ile likawa linaendelea. Sasa watu wakawa wanaunganisha na majina yangu ile. Alwatan Xavi Ngoda Hernandez. Baadaye tena nilipokuja kukaa huko, nikuja kuna nini tena nilipokuja kuwa na Musudu Bruno na jinsi nilivyokuwa nacheza, Alwatan Bruno Ngoda Fernandez. Kwa hiyo yani katika watu ambao waliwahi kuitwa
Fernandes. Fernandes imebakia mpaka sasa hivi.
Hernandez ilikuwa ni ya Xavi. Hernandez.
Yeah. Sasa hivi Fernandez.
Alwatan Xavi Ngoda Hernandez.
Sasa hivi Bruno.
Baadaye sasa hivi ni Alwatan Bruno Ngoda
Kwa sababu
Maana
Fernandez.
ya chama la nani?
Yeah.
na inawezekana
Kwa sasa Xavi kacheza wapi?
Kwa sababu ya chama. Kwa sababu si ya chama sawa.
FCB. Yaani style of play pia na kudisplay. Yaani watu wanaamua.
Lakini pia chama si chama lako ile.
La Manchester. Sasa haya kwa Bruno sawa ni chama langu, na kwa Xavi.
Yaani Xavi ni kutokana na ile ambavyo watu walikuwa wanaona kwamba
Nalainisha, mimi sifanyi mpira kwa mgumu, yani mimi narahisisha yani.
pengine ukienda kwenye sehemu yake huko ukimuuliza hata mnamfahamu hapo Ngoda mnafahamu, amemfahamu baada ya kuja kwa, lakini kipindi hicho naenda kumuuliza Xavi.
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 Yaani ni vile ambavyo unacheza. Kwa mfano mimi ukirudi nyumbani back in the days nilikuwa naitwa Kamusoko. Yaani ndio ilikuwa jina langu. Ukienda ukiuliza Kamusoko anajua ni yule.
Sema kwa kufuga rasta.
Sema tu sikuwa na last. Baadaye ukienda kuuliza kwa mfano kwenye mtaa wangu pale Bonyoko. Bonyoko pale Kimara.
Bonyokwa ndio.
Pale anaita Niozima. Yaani ukisema kuuliza Niozima unaweza kumpata kirahisi kuliko ukiuliza Michael. Labda Michael anamjua sasa hivi kwa sababu hii ya display, lakini ukisema Niozima anajua Niozima ni huyu. Unaelewa? Ukienda mbele ukisema Chama anajua ni huyu Chama, lakini sio kwamba ndio hivyo, lakini ni kutokana na jinsi ambavyo ulikuwa unacheza. Kwa hiyo inawezekana ukawa hauna vinasaba na hizo timu, lakini kile ambacho watu wanaona kwamba huyu mbona yani yes, na hawezi kujiita.
Na hivyo wanakuita watu ujue ujiti wewe.
Ukijiita mwenyewe jina haliwezi kutembea. Yaani ukijiita mwenyewe jina haliwezi kwenda.
Wacha kuite watu kaka.
Na hiyo ya Kamusoko, nakumbuka kipindi kile Kamusoko alikuwa anapiga sana pasi Yanga Afrika. Na mimi nilikuwa napenda sana kupasi.
Pasi nyingi sana ile. Kampa kampa tena.
Yaani naweza siwezi kukaa na mpira hata sekunde ngapi.
Ya kazi gani?
Mimi ukifika, yani kwa nini nikae nao mpira huo ambao tunakaa nao ndani ya dakika 90 watu tupo 22.
Ya nini?
Mimi nikae nao sekunde 15. Haujacheza mpira kaka, hujaenjoy.
Mnajisifu sana. Nikianza kujisifu hapa kipindi kitaisha.
Haujaenjoy kaka.
Hapana.
Haujaenjoy kucheza boli.
Hujaenjoy.
Yaani ninavyosema tukianza kusifiana hapa kipindi kitaisha.
Twende tukamwangalie Mwamba wa Lusaka. Twende tukamwangalie Mwamba wa Lusaka msimu 2021 22. Nakumbuka kama hiki ni kipindi ambacho alirudi kwenye dirisha dogo.
Yeah. Akitokea RS Berkane.
Karudi kwenye dirisha dogo akacheza mechi 9 tu. Na ni mechi ambazo hakufanikiwa kuassist, lakini alifunga magoli 3 katika mechi zake 9 alizocheza.
Matatu
Hiyo ilikuwa ni return of the iconic number 17. Yani unajua kuna jezi zinabaki kuwa ni, yani zinakuwa ni iconic numbers kwa watu.
Yeah.
Kama ambavyo ile iconic number 7 ya Ronaldo ilivyokuwepo atakapokwenda kokote.
ya Ronaldo. Jezi namba 7.
Ukisikia kwenye timu yako anasajiliwa Ronaldo, kama unavaa jezi namba 7, andaa kuivua tu.
Kuja
Utaivua tu.
Sio kama yule mchezaji wa Al Nassr ambaye alikuwa anaivaa ile jezi.
Yeah. Aligoma.
Akamwambia mjomba, hiyo jezi kuna mtu anakuja.
Kuna mtu anakuja.
Anakuja.
Oh, mimi jezi nimeanza kuvaa tangu nakuja.
Sawa,
Ushavaa.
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 Sasa hivi kuna mtu anakuja.
Wewe ivue hiyo mpe yule.
Sasa chagua unavua ama uondoke.
Au wewe unaondoka.
Chagua vitu viwili.
Au mimi
Yeah, ni
chukua time.
Kwa hiyo ile ikawa ni kurejea kwa Chama katika mechi zake hizo 9 alizocheza, akafunga magoli 3. Na ilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa anajireestablish kwa watu baada ya kuondoka kwake.
yeah.
Na wengi waliamini kwamba kuna kitu ambacho wamekimiss kwa kutokuwepo kwa Chama.
Na ukitaka kuona hilo lilikuwa limepungua kwa kiasi gani, huo msimu ambao Chama alikuwa nusu msimu wa kucheza akiwa na Simba, top assist wa Simba alikuwa ni Pape Ousmane Sakho.
Kama nakumbuka vizuri aliassist, alikuwa na assist 7 throughout the season kwenye ligi kuu ya NBC. Maana yake ni kwamba zile namba ambazo Chama alikuwa nazo 9, 10, 15, huyu ambaye alikuwa kwenye hizo nafasi, yani yule ambaye pengine alikuwa anategemea angefanya hiyo kazi, hakufikia hata kwenye zile namba ambazo Chama alianza nazo kwenye msimu wake wa kwanza. Yani hakufikia hata kwenye ile 9, aliishia kwenye 7 hapa. Kwa hiyo unaweza kuona kuna kitu ambacho alikuwa anakimiss. Maanake pia alikuwa wana miss pia kumpata mtu ambaye angeweza kuwa na uhakika wa kutengeneza nafasi pa mechi. Ukiachilia mbali kudrop kwa performance ya timu kwa ujumla wake, lakini unaangalia pia mtu gani ambaye alikuwa anatoa ile mia ya mia ya utengenezaji na ubunifu kwenye ile eneo, kwa sababu baada ya Chama kuondoka, replacement ambayo ilikuwa inategemea kwamba ingefanya vizuri kwenye ile eneo ndo alikuwa kina Larry Bwalya, alikuwa Peter Banda wakati ule anasajiliwa, Pape Ousmane Sakho. Hawa walikuwa wanategemea kwa aina ya uchezaji pengine angeweza kufikia kile ambacho Chama alikuwa anakitoa, kwa sababu ukimtaja mtu kama Larry Bwalya kwa mfano kwenye eneo la midfield, ni mchezaji ambaye ana jicho la pasi, ni mzuri kwenye kupasia, ni pasa mzuri sana kwenye ile eneo, tena anaweza kupasia kutokea mbali na hata akiwa jirani. Lakini baada ya kuweza kufikia numbers ambazo Chama alikuwa nazo, mwangalie Pape Ousmane Sakho, yeye ana kitu cha ziada ambacho ni speed kwenye miguu yake, ule uharaka kwenye miguu, ile sharpness, hata akiwa anakufuata unajua kwamba huyu ananipa tabu kwenye kumzuia, lakini bado hakufikia hizo namba ambazo Chama alikuwa nazo. Peter Banda the same, Wonder Kid ambaye wakati anajiunga na Simba unasema yes, ni mchezaji ambaye ana enjoy zaidi kucheza pembeni, lakini sio kwamba hawezi kucheza kama namba 10. Lakini angalia pia jinsi ambavyo alistruggle naye kwenye kudisplay kile ambacho watu walikuwa wanatamani kukiona kutoka kwake. Kwa hata replacement za wale wachezaji ambao walikuwa wanafikiriwa kwamba wanaweza kutimiza majukumu ambayo Mwamba Lusaka alikuwa anafanya, walikuwa wameshindwa kabisa kufikia kwenye vile viatu ambavyo Chama alikuwa anavivaa.
Kwa msimu huo sidhani kama una vitu vingi vya kujadili. Nakumbuka ni msimu ambao baada ya kurudi kwake mechi ya kwanza angalau kukaa bench ilikuwa ni mechi dhidi ya Mbeya City, CCM Sokoine pale uwanja Sokoine Mbeya, na ndio kipindi ambacho Simba walipata matokeo mabovu kwenye mechi tatu mfululizo. Mbeya, akaenda Manungu, afu akaenda Kagera.
Kagera, yes.
Mechi tatu mfululizo Simba akashindwa kupata positive results. Haukuwa msimu mzuri kwa Simba na hata urejeo pia wa Chama hakuweza kuwa na impact kubwa kwa sababu ni mechi chache alizocheza. Lakini msimu wa
Alafu pia kwake kwenye msimu huo ujue, kama ulikuwa umetoka sehemu ukaenda sehemu nyingine ambapo walitarajia ufanye makubwa, alafu ikatokea kwamba hukufanya, kwa hiyo unaamua kurudi ulikotoka. Hapo kuna frustration kwanza, yaani kuna namna ambavyo kisaikolojia mchezaji anakuwa bado hajatulia.
Yes. Cheza na saikolojia.
Kwa hiyo kwa mechi 9 assist 3, magoli 3 bila assist, si yani, of course kwa kila ambacho alikuwa amekifanya nyuma kabla hajaondoka, hizi unaweza kusema ni takwimu mbaya kwa nusu msimu kufunga mabao 3 bila assist kwake ni takwimu mbaya, lakini kwa hali ambayo alikuwa nayo kama mchezaji unaelewa ni kwa nini ilitokea kitu kama hivi, kwa sababu ametoka kwenye timu nyingine ambayo kwanza alikuwa hapati muda wa kucheza kwa kiwango kikubwa, anarudi sehemu ambapo anaamini sasa atarejesha ubora wake, lakini wakati huo huo kuna vitu vingi kichwani vinamzonga, lakini alifanikiwa kufunga mabao 3 na ndo msimu hivyo.
Yes.
Pia Simba hawakuwa kwenye ubora huo, na pengine zipo pasi ambazo alitengeneza zilishindwa kutumika vivyo hivyo, kwa sababu Simba pia haikuwa kwenye ubora huo.
Yes. Full season ya Chama katika kipindi chake cha pili aliporejea Simba ilikuwa ni msimu wa 2022-2023 akicheza michezo 22 na akifunga magoli 4 na asisti 14. Asisti moja pungufu ya msimu wake bora zaidi kuwahi kuwa nao kabla ya kuondoka. Lakini hiyo ni katika ligi ya ndani. Lakini kwenye michezo ya CAF michezo 12, magoli 5, asisti 1. Huyo ni Mwamba wa Lusaka. Na msimu wake wa mwisho huu ambao umemalizika ni msimu 2023-24, magoli katika mechi 21, magoli 7, assist 6. Wakati kwenye CAF competitions mechi 10 amecheza magoli 3, assist 1. Hiyo ni katika misimu yake miwili. Hii ndio full seasons mbili alizocheza Chama baada Ya kurejea kutokea RS Berkane.
Kwenye namba zake Chama kwenye michuano ya kimataifa anafunga kuliko kwa assist.
Yes.
Kwenye michuano ya ndani kwenye ligi ya NBC
Ana assist kuliko
Ana assist kuliko kufunga.
ana assist zaidi kuliko kufunga.
Kasoro huo msimu wa
Kasoro msimu huu tu ambao amefunga magoli 7 na ameassist 6.
assist 6. Hilo goli lilikuwa na kimbelembele sana, sijui gani.
Yaani goli au lile penalty.
Itakuwa la tuta hilo.
Ile tuta ambalo yeye mwenyewe pia alipiga ile pasi kwa Kibu.
Alikuwa yani alikuwa ni key pass kapiga.
Kapiga zake pasi, basi jamaa akamkuta, refa akamwambia basi sogeni hapa. Msipate tabu kuzunguka zunguka hapa. Na pale piga kwenye miguu 6. Kwa hivyo unaweza kuona kuna hivyo vitu ambavyo vimemuonesha yeye amekuwa na performance ya kiasi gani. Of course kwa ujumla wake ukiangalia hizi takwimu ambazo zime display hapo kuanzia msimu wake wa kwanza mpaka kwenye msimu ambao amemaliza nao ligi, unaona jinsi ambavyo amekuwa ni mchezaji hatari kiasi gani kwenye eneo la kushambulia. Yaani kwenye kila msimu angalau involvement yake kwenye magoli inakupa picha ya kwamba wewe ni mchezaji wa aina gani. Ukitoa ule msimu ambao alianzia Berkane akaja kumalizia Simba Sports Club, ni msimu ambao pengine kwake ni msimu mbaya katika misimu ambayo amekuwa na, lakini the rest unaweza kuona kuna double digit kwenye uhusikaji wake wa magoli kwenye kile ambacho amekifanya. Kipi kingine ambacho unaweza ukihitaji kutoka kwake, pengine kama utakuwa unahitaji kitu kingine tofauti na football ambavyo inataka, lakini kwenye football wise unaona jinsi ambavyo amekuwa na mchango mkubwa kwenye ile eneo. Amekuwa ni mchezaji ambaye unatamani kuona hivi vitu ambavyo anavifanya hapo vikiwa vinaendelea kufanyika zaidi kwenye miguu yake. Pengine unahitaji tu kuwa ni kumtazama akiwa yuko fit kupata hicho ambacho anakitoa akiwa kiwanjani. Kwa hiyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao huo mjadala wa kwa nini kwenye kila dirisha la usajili unatokea unajibiwa kwa sababu kila mmoja anatamani kuona hizi namba za asisti na magoli ambayo anayafunga Chama na level ya ubunifu ambayo anaitoa kwenye eneo la kushambulia inakupa, au yeye pia ama hiyo timu inaweza kupata hiyo huduma ya kile ambacho Chama anakitoa. Kila mmoja anatamani kuona kuna mchezaji ambaye atakuwa ni exceptional kwenye eneo la kushambulia, kwamba ukiachilia mbali sanaa ya kufunga peke yake, ana sanaa pia nyingine za kuifanya safu ya ulinzi ya timu pinzani isiwe comfortable kumuona akiwa anakaa na mpira kwenye eneo ambalo linakaribia kwenye lango lao.
Huyo ni Clatous Chota Chama na misimu yake ndani ya Simba Sports Club. Tumezungumza kwa kina na upana zaidi takwimu zake tangu alipojiunga na Simba kwa msimu 2018-19 mpaka msimu huu uliomalizika kwa maana ya msimu 2023-24. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, hii ni Viwanjani ya Azam Sports. Niko hapa na Michael Hyera pamoja na Michael Kashinde. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea.